Za dabi. Watu wengi si ulikuwa unasikia maneno maneno, wanasema oh, mara anauza mara hivi mara hivi. Hayo ni maneno tu ya mashabiki, lakini huwezi jua lisemalo lipo. Umeona? Kwa hiyo hii kitu hii imetuathiri sana. East and Central Africa tunaonekana ni wajuaji sana. Tunataka kujiona, kujikuza zaidi ya vile tunavyokuzwa. Kama Chama ilikuwa ikikaribia kila dirisha likitaka kufunguliwa la usajili au mkataba wake unaisha, ndio unamuona anafanya vizuri, anazidisha bidii. Yani ni mchezaji ambaye kweli anacheza vizuri, lakini hayuko siku zote, hayuko vizuri siku zote, muda wote. Kuna wakati unaona games zimemkubali, wakati zinamkataa. Unajua Simba sasa hivi inataka wachezaji ambao ni wakubwa. Simba ni klabu kubwa, inataka wachezaji wakubwa. Wachezaji wakubwa ni wapi? Ambao hawana misimu. Unajua mchezaji mkubwa siku zote hung'aa. Mchezaji mkubwa siku zote hung'aa. Simba sasa hivi ndio inataka wachezaji hao, na nadhani umeona rais wa heshima wa klabu ya Simba ameamua sasa acha tuondoe mamluki tufanye kazi. Ndio kama hivyo. Ameamua anasajili, na mimi napenda sana usajili anaofanya sasa hivi kwa kweli Simba tutegemee makubwa. Makubwa yatakuwepo msimu ujao, ligi yetu itakuwa na msisimko mkubwa. Nadhani Afrika watavutiwa zaidi na ligi yetu, na ndio maana unaona wachezaji wengi wa kigeni wanataka kucheza Tanzania. Wanajua msimu huu Tanzania itazidi kuwa kubwa, ligi yetu itazidi kukua zaidi, na nachoomba Azam Sports wajaribu kufanya marekebisho kidogo kwenye kuonyesha mipira yetu. Nadhani waonyeshe mechi hata 3 4 kwa siku au 5, mechi tofauti tofauti. Wafanye kama Premier League wanavyoonyesha, Super Sports wanavyoonyesha. Nadhani Azam pia watakuwa zaidi kwa sababu wametusaidia ligi yetu ya Tanzania, tunafanya vizuri na wenyewe kweli wanapata pesa, lakini wameleta mapinduzi ya mpira wa Tanzania.
Kashogi, tumeona namna Simba anavyosajili wachezaji wengi ni umri miaka 22, 23, ambao hata wewe pia ndio moja ya target zako, umesema unataka kuwatoa huku wapeleke kule. Unadhani Mo anaitengeneza Simba ya namna gani au Simba ya muda gani?
Mo amegundua tatizo kubwa linalo tukosi timu zetu za Tanzania. Ndio maana unakuta hatujachukua ubingwa wowote. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa tunanunua watu. Unajua timu ukitaka kuiunda, itengeneze uiandae. Chukua watu wadogo ukue nao. Yaani unajua timu inatengenezwa kwa kukua na wale wachezaji, kupata mazoea, kuzoeana, kutengeneza connection nzuri ya mfumo wa uchezaji katika timu. Sio hivi kukurupuka kununua tu wachezaji ambao wakubwa wengine, wengine wadogo, mazoea ile. Yaani kila msimu kukaa tunabadilisha badilisha badilisha wachezaji, ndio matokeo yake tunakosa ubingwa, tunaishia na robo finali, mashindano makubwa. Tunataka tutengeneze timu ya kuweza kuwa nayo muda mrefu, wachezaji wenye umri mdogo ambao wanahitaji mafanikio makubwa katika maisha yao. Baada ya usajili huu nadhani Simba sisi inatakiwa washabiki wa Simba tu relax, tusubiri hata miaka miwili sio mbaya, au mwaka huu pia unaweza hata ukapita. Tusiweke malengo makubwa sana kutokana na sajili tulizozifanya, kwa sababu mpira ni sawasawa na mtoto mchanga. Mtoto anapozaliwa anatakiwa aende na stage, anatakiwa aanze kunyonya, akalishwe, asimame dede, aanze kutembea taratibu, aanze kukimbia na hivyo yani. Sasa na mpira ni hivyo ndio nataka, ndio maana tunashauriwa sana kwa sababu ya Africa Cup of Nations itakuja kufanyika huku mwaka 2027. Kwa sasa hivi Tanzania tunatakiwa pia tuwe na wachezaji wetu wa ndani ambao wenye umri mdogo, baada ya hii miaka mitatu wawe wameisha faulu kuweza kucheza national team ambayo itakuja kufanya vizuri kwenye Africa Cup of Nations.
Lakini pia tumeshuhudia Simba pia wamewapa nafasi wachezaji wa wazawa. Leo wamemtangaza Yusuf Kagoma, mchezaji mdogo.
Yusuf Kagoma.
Unazungumzaje sajili ya Yusuf Kagoma? Lakini pia tumemwona alimtangaza kijana yule ambaye alikuwa anacheza nje, ni Mtanzania naye tayari.
Kwa kweli kwanza nimefurahishwa sana kuona habari za Yusuf Kagoma. Jana mida ya saa 5 asubuhi kuna mtu mmoja nilikuwa namwambia kuna mchezaji mmoja mimi nampenda sana. Nashangaa hizi timu kubwa kwa nini hawamchukui? Akaniuliza nani? Nikamwambia Yusuf Kagoma. Akaniambia mbona nasikia Yanga wamemchukua? Sasa hivi nimetoka kumpigia simu baada ya kutambulishwa Simba kuwa wamemsajili. Namwambia bwana wewe jana nimekwambia kuhusu Yusuf Kagoma, umeona?
Kwa kweli Yusuf Kagoma ni mchezaji kweli kweli. Simba wamepata jembe. Yusuf Kagoma ni mchezaji mzuri, ana discipline, ana nguvu, anajituma. Kwa kweli nimependa sana. Nimependa kwa kweli, nadhani watafanya vizuri.
Lakini Kashogi, hapo hapo tukiwatazama majirani zako Young Africans, wao ni kama wamefanya sajili lakini ni kama wanachukua wachezaji ambao wenye uzoefu na ligi kuu. Wamemchukua Chama, wamemchukua Dube, lakini sasa hivi wapo kwenye mazungumzo na Jean Baleke. Hizi unazungumzia sajili zao?
Sio mbaya, sajili zao ni nzuri. Mimi nataka ushindani. Pamoja kuwa mimi ni mshabiki mkubwa wa Simba Sports Club, lakini napenda ushindani. Napenda ushindani na napenda timu ishinde kutokana na kiwango chake. Sipendi timu ishinde kutokana na figisu. Nataka tuone mpira burudani. Nadhani sasa hivi Simba, nilikuwa na suggest jana, nilikuwa nimemtumia Ahmed Ali message ya kumuomba hili pira la sasa hivi kutokana na wachezaji tulionao tuliite pira mkodombwe. Mkodombwe ni aina ya chakula kilichoko kwangu ambacho kina mchanganyiko wa vyakula aina zote. Kuna wali, kuna biriani, kuna pilau. Sasa tusitegemee biriani tu peke yake, pira biriani. Nataka hii itumike jina hili la pira mkodombwe. Mkodombwe unakuwa na vitu vyote, una mboga aina zote. Sasa hivi Simba tumeleta pira mkodombwe. Sasa hii pira mkodombwe lina kuku, lina nyama, lina samaki, kachumbari, ngogwe, chicha la nazi, unajua ile. Sasa hivyo ndio sisi tunataka.
Sawa. Mwakani kwa maana msimu unaokuja VAR itaanza kutumika. Maoni yako juu ya serikali lakini pia TFF kuleta VAR kutumika kwenye ligi yetu?
Wazo ni zuri, zuri sana, litatusaidia. Nadhani mmeona kuna matukio mengi ambayo yanakuwa marefari wanakuambia makosa ya kibinadamu, na sisi Waswahili tunasemaje mambo mengine ukizidi kulalamika sana unaambiwa funika kombe mwanaharamu apite. Unajua marefari wamesomea kazi zao, wanazijua, lakini maisha yetu ni magumu, huwezi kujua. Wengine wanakuta wanawatupia marefari lawama. Refari nao ni binadamu, oh, wala rushwa na nini. Ujue mpira una mambo mengi, kuna vitu vingine, kuna moves zingine ambazo hauwezi kuziona kwa macho ya kibinadamu, inahitaji extra. Extra yenyewe ndio kama hizi TV zetu tunazoona. Umeona, ujue wazungu wameleta tu janja janja ya kusema VAR. Umenielewa? Kuikuza, kuleta gharama kubwa za kuleta VAR na kila kitu. Lakini sisi tungeweza kutumia, tungeomba tu tukatumia zile zile marudio ya picha za TV ambazo tunazipata kutoka Azam TV, wakawa wanatumia marefa wetu, wakawa wanaangalia, zikawa screens zinawekwa uwanjani, hatushindwi. Kwani zina gharama gani? Chama chetu cha mpira wa miguu Tanzania, unafikiria tunashindwa kwa afford? Serikali yetu inashindwa kwa afford? Hatuwezi, tunaweza. Hatuwezi kushindwa sisi kitu kama hicho. Ni vitu vya kawaida.